Kutoka airport muda huu, huyu anayemshuhudia ni mrembo HUDDA kutokea nchini Kenya akiwa amewasili na akiwa anakuja kupokelewa na mwenyeji wake msanii Juma Jux. Nafahamu tumeona Jux akiposti kwamba HUDDA atakuwepo nchini na wana mambo yao. Sasa kwa sababu AYO TV tuko airport kwenye mapokezi haya, tufuatilie kufahamu zaidi ya kwamba kwa nini HUDDA amekuja hapa, kuna jambo gani yeye na Jux, yale tunayoyaona mitandaoni yanaendelea kuhusu mambo ya kimapenzi ni ya kweli ama nini kinaendelea. Naitwa Vido Vidox, karibu sana, hapa ni AYO TV, niko na Katunzi TZA.
Fahamu uliahidi kwamba wanakuja Tanzania, ndio tunakuona.
Yeah, nilikuja Tanzania. Everyone ameniambia ulisema unakuja kutolewa, so that's what I came for. So
Nani anafanya jukumu hilo?
Utajua.
Okay.
Yeah.
Well, let's go bwana. Let's go, let's go.
Iko serious.
Bana, HUDDA amedrop kwenye ardhi ya Tanzania na imani pia kuna msubiri kwa hamu. Una kitu gani cha kuzungumzia kuhusiana na hili?
Naweza nikasema kafika kama mnavyomuona, ana uchovu kidogo kwa sababu alikuwa kwenye flight, lakini nadhani tutaongea zaidi saa 7:30 pale African Boy Store. Atakuwepo, atakuwa amefresh up vizuri kwa sababu ametoka kwenye safari. Tunaweza tukaongea mambo mengi zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tutaongea pale vitu vingi. Amekuja, ana vitu vingi vya kuambia Watanzania kuhusu project zake. Kingine ni baadaye pia tutakuwa Element kwenye Friend Zone. Kwa hiyo watu watamuona pale kwenye African Boy kama watawahi kuja, ataongea na watu kidogo. After that baadaye ni Elements pale kwenye Friend Zone, mtu yote anaweza akaja pia, tutakuwepo pale. But all in all, maswali mengi nadhani mtamuuliza zaidi African Boy.
Pale African Boy. Yeah.
Yeah, African Boy atakuwa yuko sawa zaidi kwenye kuongea. Au nataka kuwasalimia kidogo?
Sasa hivi nimechoka kidogo lakini I'm always hustling 24/7, so I'll go nitarest kidogo alafu tukutane African Boy at around 1:30.
Okay, sio mbaya HUDDA, labda ungezungumzia kuhusiana na, by the way, comments zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wenu, wewe na Jux.
Yeah.
Watu wamekuwa wanaulizana maswali mengi sana juu ya clip ambazo pia mara nyingi mmekuwa mkizipost kwenye mitandao ya kijamii like mna kiss na nini. You guys mpo kwenye mahusiano? Maana Jux amekuwa hasemi ukweli.
Oh,
Eh, bwana, tutaongea hiyo
mtaongea hizo siku, another time. Yeah.
Mbona kisses kidogo hapo, hata kidogo tu HUDDA.
Si watu wanakisiana marafiki ni nini, unamkiss mtoto wako pia wewe kwenye cheeks.
Na hii haikuwa maigizo kama mlivyotuambia awali kwamba picha, music video na nini ilikuwa ni maigizo.
Mtajionea tu wenyewe.
Hii sasa hivi sidhani kama ni maigizo.
Mtajionea tu wenyewe. You can tell the energy.
Okay.
Yeah.
Mnahisi mnaendana wewe na Jux?
Tena sana.
Okay.
Eh, bwana, baadaye wazee tukutane African Boy. Mwache.